Wengine wanahoji faida za kulipa zaka na kutoa sadaka ni zipi?
Biblia imeainisha faida kadhaa ambazo muumini anaweza kuzipata anapokuwa mwaminifu katika swala zima la utoaji wa zaka na sadaka. Ukirejea kwa mfano kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 10, Biblia inasema kwamba mojawapo ya faida au baraka ya utoaji wa zaka ni kufungua madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni maana yake nini? Madirisha ya mbinguni maana yake ni baraka mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anazishusha, ambazo kupitia njia ya vipawa vyako na talanta zako unaweza kuona fursa nyingi ambazo mtu wa kawaida hawezi kuziona. Hiyo ni faida mojawapo. Mtoaji wa zaka ni kwamba pesa yake haipotei bure, huwa inarudi kupitia njia mbalimbali ambazo hata yeye mwenyewe hawezi kuzifahamu. Hiyo ni ya kwanza. Lakini njia nyingine ambayo inatupatia baraka kwa Mwenyezi Mungu ni pale zaka inapokuwa ulinzi katika majanga na mabalaa mbalimbali ambayo huwa yanatuandama. Anasema nitampiga yeye alaye. Ukiangalia hapo ni kwamba adui zako Mungu mwenyewe anakwenda kupambana kupitia zaka na sadaka zako. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana kulifafanua hapa ni kwamba ukirejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 19 hadi 21 na ile Injili ya Luka sura ya 12 aya 30 hadi 34 inaelezea juu ya kuweka hazina mbinguni. Ndiyo kusema zaka pamoja na sadaka ambazo tunazitoa kwenye kanisa letu zinakwenda kuweka hazina mbinguni. Ni kwamba unakuwa na akaunti maalumu ya kiroho huko mbinguni. Na kazi ya akaunti ni nini? Kazi ya akaunti ni kusaidia wakati wa mahitaji. Na hapa iko habari moja, story moja ambayo ilikuwa inamhusu muumini mmoja. Huyu muumini alikuwa ni tajiri mno, alikuwa na pesa nyingi, lakini alikuwa si mtoaji wa sadaka wala mtoaji wa zaka. Jumuiya ikimfuata kuhusu swala zima la zaka na utoaji, anakuwa na visingizio vingi sana, na hata akitoa anatoa kitu ambacho hakifanani kabisa na vile ambavyo anaingiza. Na huyu mzee alikuwa na mfanyakazi wake ambaye alikuwa anaishi banda la uani. Huyu mfanyakazi wake alikuwa ni maskini wa kutupwa na alikuwa na mdhulumu sana kwenye malipo yake. Lakini kile kidogo ambacho alikuwa anakipata huyu mtu, alikuwa anahakikisha kwamba anakuwa mwaminifu kwenye swala zima la zaka na sadaka. Alikuwa ni mtoaji mzuri sana huyu mfanyakazi. Mwisho wa siku yule mfanyakazi alifariki na mzee alifariki. Yule tajiri alipokufa kufika kule mbinguni, akawa anaonyeshwa nyumba mbalimbali walizokuwa wanaishi watu. Akaona jumba moja zuri la ghorofa lina kila kitu. Akauliza, hii nyumba ni ya nani? Akaambiwa hiyo nyumba ndio anaoishi Mtakatifu Petro. Na ile kule akaambiwa pale ndio anaishi Paulo, pale anaishi mtakatifu fulani, pale mtakatifu fulani. Yaani wote walikuwa na nyumba nzuri sana. Kwa hiyo alivyoangalia ile mandhari ya kule mbinguni, akajua kwamba ni wazi kwamba na yeye, kwa sababu huku nako alikuwa anaishi kwa nyumba nzuri sana duniani, akajua kwamba kule nako atakuwa na jumba moja nzuri sana. Kwa mbali akaona kibanda kimoja cha nyasi. Malaika akawa anampeleka kule. Kile kibanda kimeoza, kina nyasi, kina mchwa, kina siafu wa kila aina. Malaika akamwambia, mheshimiwa, hapa ndio mahali pako ambako utakuwa unaishi. Yule tajiri akang'aka. Hivi kweli na uheshimiwa wangu wote, utajiri wangu wote unaniweka kwenye kibanda hiki ambacho hata mfanyakazi wangu mimi alikuwa haishi kwenye kibanda kama hiki? Haiwezekani. Mimi lazima niishi kwenye nyumba mojawapo kama zile za kina Petro, zile za kina Paulo, zile za kina Agustino, zile za kina Damian na kadhalika. Yule malaika akamwambia, ni kweli mheshimiwa, ulikuwa unapaswa kuishi kwenye nyumba nzuri, lakini sisi hapa mbinguni kama unavyoona, hatuna simenti, hatuna matofali, wala hatuna miti. Chochote ambacho tunajengea sisi kinatoka kwa duniani kupitia zile sadaka zako. Kwa hiyo wewe kwa sadaka ambazo ulikuwa unatoa zimetosha kununua vile vimiti pale vichache na vile vimajani, ndio maana tumejenga nyumba hii hapa. Kwa ile nyumba kule nzuri ni ya nani? Akaambia, unakumbuka yule mfanyakazi wako? Yule ndio anaishi kwenye gorofa pale. Mfanyakazi wangu anaishi kwenye gorofa afu anaishi kwenye majani. Akamwambia kwa sadaka zake zimetosha kununua mifuko ya simenti na vitu vyote ambavyo unaviona pale. Kumbe sadaka zetu zinakuwa ni hazina mbinguni. Tuweke hili tukitia maanani kwamba hakuna sadaka yako wala zaka yako ambayo inapotea bure. Na iko mifano mingi kwenye Biblia ya watu ambao walibarikiwa sana katika utoaji kupitia utoaji wao. Mfano mzuri ni Mfalme Suleiman ambaye tunaambiwa alipokuwa anatoa sadaka zake maelfu na maelfu, ndipo alipotokewa na malaika na kuambiwa aombe atakalo.
Kornelio, sadaka zake zilisikika mbinguni zikaleta majibu katika sala zake. Hivyo na sisi tujifunze mifano hii mizuri, tukijua kwamba hakuna sadaka zetu wala zaka zetu ambazo zinapotea bure.
Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, nitafungua milango ya mbingu, asema Bwana, na kuwamwagia baraka tele, asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Mimi ndimi mgawa wa vipaji, asema Bwana, nitawaongezea maarifa, asema Bwana, ya kuyashinda magumu yoyote, asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Mtakachokiomba nitawapa, asema Bwana, nitawapa leo na mali nyingi, asema Bwana, na kuondoa umasikini, asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana majeshi wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba